Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati, sina budi ila nimusifu.
Ni neema ya Mwokozi, ni neema, sikustahili. Ni neema.
Amefanya Mungu.
Ni neema, ni neema ya Mwokozi, ni neema, sikustahili. Ni neema.
Jina la Yesu. Ulinena siku ya tarehe 25 mwezi wa. Nimekuja kuthibitisha kile ulichokinena, Bwana mabwana, na ninakusifu na kukutukuza, kukuheshimu kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Fadhili zako zinadumu milele. Wacha Bwana ukajitwalie utukufu wa ajabu. Bwana, ninaweka kwa mikono yako mtakatifu. Kila sauti ziliongea kinyume na wao, kila roho zilinena na Bwana, kila vita huwa vinainuka baada ya harusi. Vita vya magonjwa tunakataa, roho za utasa tunakataa, roho za utasa tunakataa, misukosuko ya kila namna tunakataa, kila vita tunakataa. Yesu ondoa kila ujumbe wa anga, ondoa kila uzito wa spirit, ondoa. Tunaondoa kila madhabahu, roho za kuzimu, roho walizozaliwa kwao, wachawi wa kwao, mizuka ya Bungoma, mizuka ya Mariakani, tunainyamazisha katika jina la Yesu. Leo wamebarikiwa katika madhabahu, wazazi wamekubali, wachungaji wamekubali. Kila sauti pingamizi, kila sauti nung'unikaji inaweza kunung'unika ili wakose amani, tunaiondoa, tunaiondoa, tunaikataa, tunaikataa, tunakataa kila madhabahu zote zitakazoweza kunena kinyume nao. Atakayenyosha mkono kinyume nao akutane na mkono wako, atakayetamka kinyume nao akutane na sauti yako katika jina. Ninawabarikisha kwako Bwana. Wewe Mungu mwenye neema ambaye umewabeba na neema hii, neema hii ikaendelee kuwabeba. Bwana, fungua malango yao ya pesa. Wanaweza kuwa wameonekana si wa pesa, lakini kuanzia leo, kuanzia leo, naachilia baraka za fedha, naachilia baraka za fedha, naachilia baraka za fedha, naachilia baraka za fedha, baraka za mashamba, baraka za watoto, baraka za biashara, wasing'ang'ane tena katika jina la Yesu. Baraka za huduma katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana unawatetea. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu aliye Bwana mkombozi wetu, tuombe na kuamini. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaweza kusimama sasa, unaweza kusimama kama mna dhabihu yenu, nataka kutoka katika madhabahu haya kwa sababu ya ibada hiyo binafsi, kaweza kuiwakilisha salama kama ni baadaye. Sawa, basi it's okay. Na unaweza kuja hapa mbele, unaweza kuja hapa. Kuja tu. Asante. Thank you. Welcome. Mungu akukumbuke upande wako. Make sure on the right side. Amina. Mzee, hizi vitu. Hallelujah. Mbona wanaume tuvalishwa hivi? Swali tu lakini. Swali. Amina. I have one announcement to make. I bring to you the best of best, the newest and the newest couple, not just here but in Kenya, East Africa, the whole world. Now I bring to you Mr. and Mrs. Sylvester Namusowa. Wapi kelele? Wapi kelele? Wapi kelele? Wapi kelele? Maisha yenu yabarikiwe, wanangu, ninaombea Mungu akazidi kuwaongoza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Nakaribisha. Naweza simama tu hapo kwanza, simama tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama huenda hautaambatana na sisi katika reception na unasema una zawadi yako sahihi, unataka kutoa na kukaribisha sahihi, maybe kuna mahali unakimbia, usiende na zawadi, njoo na hiyo zawadi hapa aweze kuwakabidhi. Na kama hakuna, asante. Na kama hakuna zawadi, naomba tufanye official photo kwa hapa, nikimwachia cameraman atakapokuwa anaendelea na kazi hii na wengine wote. Na reception yetu, sikiliza tangazo kwa makini. Maids, mjipange kuwatoa bwana na bi harusi na kuwatoa wapendwa hawa, kuanza kujipanga. We want to get official photos first, alafu tutaweza kuendelea. Maids, mkiwa mnajipanga, Foto ya kwanza ni ya wao na wazazi wao wasimamizi ni hao, alafu tayari na huyu mwanamke na mamake mkwe wanafanana, ama mjaona hilo? Si hao watu wanafanana eh? Hata urefu. Take that one. It's nice. Kama una zawadi yako unaweza kuja ukapatiana wale ambao hawatwendi reception. Huyo ni babangu wa ndoa, na mheshimu sana. Pigieni babangu makofi wa ndoa anapoingia. Haya. Asante sana. Basi next picture. Unaenda hapo, kuna kibao kimeandikwa karibuni Amani. Hapo hapo Amani, tunatoka Amani Gospel tunaenda Amani Eka. Hapo ndio tutakuwa na reception yetu. Karibuni sana wageni, wachungaji, watumishi, tusiweze kukosa.
Tutapiga kelele tuache.
Thanks, asante sana.
Na hapa tulipo
Ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie, sweetie baby, sweetie my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Na hapa tulipo ipo sweetie,
Ndio siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri. Sweetie, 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 hey
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
my baby. Na hapa tulipo ipo
Ndio siku yetu muhimu ya harusi.
sweetie, sweetie baby, sweetie my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Na hapa tulipo
Ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
my baby,
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi.
wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo. Sweetie, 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 hey sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Na hapa tulipo ipo
Ndio siku yetu muhimu ya harusi.
sweetie, sweetie baby, sweetie my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Na Ipo switi
Muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu hujaa upendo, wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote, hata na Mungu.
Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir. I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand.
I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss. You waltzed in like somebody planned it all. I feel right where I belong. My knees are weak, my heart is strong. So give me your word, and I'll give you all I got. No, we don't have much, but it sure feels like a lot. So take my heart and take my hand. Take my heart, take my hand. Take my heart and take my hand again and again.
Wanaoingia ni timu ya maharusi, wasimamizi wanaingia kwa bashasha kabisa. Maridadi kabisa. Aha. Sure. Nakubali kabisa maharusi. Nasema harusi tunayo hatuna? Wapi vigelegele wa mama? Basi nyote mlio upande wa nyuma huko mnaomba msonge upande wa mbele. Msonge upande wa mbele tafadhalini. Security unisaidie ulete watu upande wa mbele. Wapi vigelegele?
Vigelegele kwa watoto. Kule mbinguni wanasemaje? Su. Wapi vigelegele? MC Joseph ndani ya nyumba. Bwana harusi na bibi harusi wanaingia katika hali ya muktadha kabisa. Wapi vigelegele? Jamani, viko wapi vigelegele vya maharusi? Viko wapi vigelegele vya maharusi? Ongeza shangwe na vigelegele. Chukua. Twende. Chukua. Zigide, zigide. Tena. Kazi ni kufungua macho, kupiga vigelegele. Ah, inahusu. Ai.
Baba au meza wajaolewa bado. Wapi vigelegele?
Kuna mtu alikuwa ananiambia na channel 4.
Sawa.
Sele tupe, twende hapo. Sele tupe sasa bana. Sele tupeleke nyumbani, tupeleke nyumbani kidogo. Tupeleke sasa nyumbani bwana.
Wakiendelea na msafara kuelekea kwenye keki.
Baba karibia, baba karibia, tunakwama baba, karibia bana.
Aha.
Karibia hapo. Karibia, karibia hapo.
Huo msafara unaelekea pale kwenye tenti ya keki na vinywaji vyao, wakicheza nyimbo ya Kibaluya barabara kabisa.
Mwana wa mai nyokazukinewo omutamba kwa mabale mwana wa mai nyokazukinewo kitabu cha mabale ewaye ombebu inyokazukinewo.
Wapi vigelegele? Wakati wamesimama pale, ningependa nimkaribishe si mwingine ila ni Pastor Vilma akaombee keki.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia Jehova Bwana, ukaitakase ukaibariki tunapoitumia Bwana. Chakula hiki Bwana cha kwanza katika ndoa hii Bwana tulivyounganishwa, wacha katika mwili wako. Kwa Yesu Kristo naomba ukiamini.
Jamani, sisikie hata makofi ya bibi harusi. Asante kwa makofi mazuri. Ningependa nimkaribishe mama mchungaji wa kanisa la Amani Gospel, mama yetu Pastor Monica pamoja na Pastor Vilma katika kipindi hiki cha ukataji wa keki. Ni kipindi chao, karibuni sana, karibuni sana. Wakati huu ni wenu, wakati huu ni wenu, karibuni sana Pastor Vilma Mwikamba pamoja na mama yetu Pastor Monica Mshai, kanisa letu la Amani Gospel Likoni, karibuni. Wapigieni makofi mazuri basi wanapoelekea hapa, maana naona matumbo yanaingia joto ghafla wakiona Mambo meupe meupe yamepangwa katika hali ambayo inavutia. Jamani, harusi tunayo, tuna harusi tunayo, hatuna? Karibuni sana, karibuni sana.
Aya, Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Saa hii tumefika mahali ambapo tunaenda kukata keki. Bwana Yesu apewe sifa. Keki ndio chakula cha kwanza cha Emil pamoja na Sylvester. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunapoenda kukata, hii ni ishara ya upendo. Amen. Kwa hivyo tunapoenda kukata, nakifikiria kwamba mama asongea karibu. Karibu na uongea alafu.
Bwana Yesu asifiwe. Msiposema amen tunafunga hiki kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wapi? Nitapea watoto peke yake. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Basi kilichoko mbele yetu ni chakula tu kitamu kizuri sana, kama vile unavyokiona kinapendeza, kama vile maharusi wenyewe. Kinapendeza, kipendezi? Kinapendeza eh? Sasa nyeupe inaashiria utakatifu wa ndoa. Alafu chakula hiki ni chakula chao cha kwanza, wanaanza maisha mapya ya ndoa. Kwa hivyo Emily, siku ya leo unaenda kutulisha chakula cha kwanza na utalisha mmeo, haijalishi ulimpikia sima mara ngapi. Leo ni siku ya kwanza kuanza kumlisha. So it determines kuanzia leo vile utakavyomlisha, vile utakavyombeba. Yaliyopita si ndwele, tunaganga haya yamekuja leo. Kwa hivyo huu weupe unaashiria utakatifu. Ndoa hii ni tamu, hakuna ndoa mbaya, ndoa ni tamu. Lakini katika ule utamu, ile keki inapokaakaa huwa inaanza kuchacha. Sasa usiache ile utamu ikaanza kuchacha. Utamu huu uendelee katika maisha yenu. Kwa hivyo karibu sana upate kutuongoza vile utakavyomlisha mmeo, vile utakuwa unamkaribisha akitoka kazini na kumpatia chakula. Na sisi tuwe watulivu kama vile watoto wanaketi wanangoja wapewe chakula. Msimame. Tunaona vile Emily amemuosha mmewe. Acha tuone kama ataacha sima ichanganywe na maji. Unafanya vizuri sana jamani, tumpigieni makofi. Aha, hivyo ndio mume anafaa kufanyiwa. Na usifanye leo tu, utakuwa unafanya kila siku. Na Sylvester, usipofanyiwa hivyo kila siku nipigie simu. Unabembelezwa mpaka unasikia kukula. We. Mwanangu unafanya vizuri jamani. Asante mama kwa kutulelea mtoto vizuri, umempatia mafundisho mazuri jinsi vile ya kumtunza mume. Waluya walipata chombo. Jamani, Waluya simpige makofi. Mlipata chombo. Mwanamume anatunzwa jinsi vile inavyotakikana. Alafu what next? Ukiachia Mluya akate itaisha yote. Sasa naomba utusaidie sisi wa Coast. Taratibu tu ili tupate. Jamani, mate yadondoka jamani. Nipatieni serviette jamani, yadondoka. Jamani, shangwe na vigelegele ile keki inavyokatwa, shangwe shangwe. Oh, jamani mwanizomea ama ni vigelegele? Wingi wa vigelegele, ukubwa wa keki. Na vizuri sana. Najua Vile ameikata amenionyesha kwamba yeye ni mama wa budget. Usiwe mwanamke wa kukula umalize yote, wanaume watakukataa. Sasa ameonyesha vile tunaweza kula chakula kwa budget. Tumpigeni bibi harusi makofi, maana tunakula kwa budget. Uchumi wa sasa hauturuhusu kukula ovyo ovyo. Kula ubakisha ya kesho.
Niamushe, niamushe, tucheze pole pole. Niamushe, niamushe. Papa Deno. Salama wanya. Ikibamba sana.
Wow! Imefika yale masaa sasa. Ehe. Emily anamkaribisha mmewe.
Uangalie light sana.
Wanaongea maneno matamu matamu, sijui niwaekee mic myasikie. Mnataka kuyasikia? Mnataka kusikia yale mambo matamu matamu? Acha umbea ni yao, si yako. Eh? Kubembelezwa ndio hivyo eh? Asiye na wake afanye nini? Asiye na wake afanye nini? Pigeni shangwe na vigelegele, bwana harusi amepata chakula cha kwanza cha mke wake. Jamani, shangwe, shangwe, shangwe! Ehe, Emily, unaona pale watu ndio wamekupiga makofi. Yaani ukishamaliza kupatia mavya, pita na carpet nenda paka kule. Ehe, acha tuone Sylvester akimlisha mke wake kwa shangwe na bashasha. Wakati alipokuwa anamuingiza kwa box alilisha. Emily, leo una raha mwanangu. Umekumbusha pale ulitoka jamani, mapenzi haya. Aha. Jamani, vigelegele, vigelegele, vigelegele. Ah, inapendeza sana. Sasa tutaenda uende ulishe wazazi wako ambao umewapata leo. Emily ulishe wazazi wenye umepata leo, na Sylvester alishe wazazi wenye amepata leo.
Yesu wetu wange. Yesu wange sana wewe. Jamani Yesu wange. Ai. Yesu wange
Jamani wazazi, simameni mtupokee. Watoto wamekuja na zawadi nzuri kweli. Chezea, chezea,